Kwa mambo haya ya matatu, kweli kuna sauti ya mwananchi haijazungumziwa. Hapa tunaona kuna washikadau ambao wanawakilisha wenye magari na wenye masako, lakini hakuna yule anazungumza kwa niaba ya wananchi ambaye ndio washikadau wakubwa katika sekta ya matatu. Bila wao hakuna matatu. Kama leo tatizo hii ya magari leo imesumbua Wakenya wengi kote nchini, manake magari zile ambazo zilikuwa zimefanya compliance zilipandisha bei ambayo ni kinyume na sheria. Mahali ambayo inalipishwa shilingi 50 inakuwa 150. Unaona? Kuanzia tuktuk hata bodaboda vile vile zilifuata hiyo njia. Kwa hiyo kwanza ningependa kuwaambia serikali kwamba hii ni jambo ambayo imetatiza Wakenya wengi, na tumeshukuru kwamba nasikia kuna fununu ya kwamba labda tatuelezea, kuna fununu kwamba kuna vile wamesuluhisha hii jambo. Lakini zaidi hata kwa siku za kawaida hakuna njia ambaye serikali imetoa ambaye mwananchi wa kawaida anaweza kulalamika pasipo kuwa na huduma nzuri katika matatu. Kama wakati nyingi ukipanda utapata conductor wanakuwa na indisciplined hata kwenye passengers, ndio.
Matamshi yake anavyozungumza na abiria na kadhalika.
Labda unapanda gari unaambiwa fare ni mbao mbao, ukiingia unaambiwa ni 60, hujafika kule ulikokuwa unakwenda. Hakuna hotline ambaye mwananchi anaweza tumia kushtaki ile kosa.
Na imetokea mara nyingi kwamba umeabiri gari matatu, pengine hukusikia kwa vizuri, ama pengine ametumia lugha ya kukejeli na kadhalika.
Ndio.
Kondakta ama mhudumu wa matatu anasema kwamba kwenda sehemu fulani shilingi 20.
Ndio.
Punde mnapoingia ndani ya gari, safari inapoanza, anadai shilingi 50, shilingi 60. Unaposema ilikuwa 20, anakuambia wewe ulisikia mambo yako, mimi nilitangaza kutoka hapa mpaka hapa.
Kweli. Ndio.
Hatua gani abiria anaweza kuchukua wakati huo? Maana huwezi kurudishwa kule ulikotokea.
Abiria manake hawezi kurudisha na hawezi kushuka katikati ya safari. Unaona sasa pale ndio nasema abiria haangaliwi. Manake dereva na conductor wako chini ya kampuni ya Sacco. Wataangalia interest ya mwenye gari, lakini nani anaangalia interest ya msafiri? Hapo ndio naomba serikali iangalie zaidi na kuwe na njia ambayo mwananchi anaweza kuwa cushioned from this exploitation. Lakini zaidi Bwana Nimrod, mambo ya matatu sio geni katika nchi hii, manake kumekuwa na uharibifu wa tuseme nidhamu kwenye industry ya matatu. Ndio manake Michuki akaja na zile sheria ajaribu kurudisha nidhamu.
Kurudisha nidhamu barabarani.
Lakini zaidi ya hapo ukiangalia gari, mimi vile ninavyoelewa matatu, kila matatu inapitia inspection mara moja kwa mwaka. Ni kwa nini pale kwenye inspection ile gari inapita ikiwa iko na shida? Kumaanisha kuna ufisadi pale. Matatu inaenda pale, wanatoa hongo, inaandikiwa kwamba iko roadworthy. Unaona? Kwa hivyo corruption ndio the first thing in the matatu industry ambayo tunafaa tu deal nayo katika serikali, katika maafisi wa polisi, na pia sisi kama wananchi tunapoona afisa anaitisha hongo, tuna haki ya kusimamisha ile gari na tumshike yule askari, sisi wenyewe kama abiria.
Bila shaka.
Ndio.
Bwana Kevin, ulikuwa hapa wakati Bwana Kimaru akieleza kwamba msako huu ambao umeanzishwa ni kionjo tu. Hisia zako moja kwa moja zinakuwa zipi basi anaposema kwamba mambo yatakuwa mabaya zaidi, operesheni itakuwa kali zaidi? Je, mnahisi kutakuwa na uonevu katika sekta hii ya uchukuzi wa umma, na hatua itakuwa ni ipi basi kwa nyie kutekeleza kuhakikisha kwamba hamkwaruzani na maafisa wa polisi?
Bwana Nimrod, nashukuru sana. Kile ambacho ningeweza kusema kwamba ni kwa kweli kutakuwa na uonevu kwa kiasi chake, kutakuwa na uonevu kwa matatu kwa sababu ile picha ambayo ishatengenezwa kwa akili za wengi, kwa fikra za wengi ni kwamba matatu hawafuati sheria za barabara zile ambazo zinahitajika.
Fikra za mtu.
Ukiangalia kama maneno hii ambao wanasema kwamba matatu zina overlap, matatu zinaendeshwa vibaya, tusisahau ya kwamba hii tabia ya matatu ku overlap imetokana na serikali yenyewe, sababu wale ma ministers na ma government officials ambao hawakai kwa jam huwa hawasubiri, wana overlap na wanaenda, na hakuna hata askari ambaye anazungumza nao. Na vile tunavyojua kwamba hakuna mtu yote ambaye ako above the law, kila mtu anafaa afuate sheria, whether wewe ni minister ama nini. Na tunajua wale ambao wanapaswa kufunguliwa barabara na wale ambao maybe sheria imewakubalisha kupita manjia mbadala. Kitu kingine ni ya kwamba hatujapata uhakika kabisa kile ambacho serikali kinataka. Sababu kwa upande mwingine kuna magari ambayo yanakamatwa sababu yana ma TV, yana maredio, yana ngoma. Hawajatuambia TV ambazo zinahitajika ni ngapi.
Hawajatuambia kama ni redio ni ngapi, na kama hazitakikani kabisa basi watuambie, watuletee a sample vehicle, waseme vile Michuki alivyofanya. Michuki mwenyewe alileta gari, akaingia ndani, akafunga mishipi, akaipeleka kwa ukaguzi, akasema gari inapaswa kukua namna hii.
Akaipeleka kwa ukaguzi. Kwa hivyo sasa hivi hamjaona mwelekeo.
Hadi wa leo hatujapata gari ambayo tunaoneshwa kama sample vile gari inavyopaswa kukaa.
Naam. Je, hii ina maana Bwana Dickson Mbugua kwamba kama wadau hamjashirikishwa safari hii katika operesheni hii ambayo itakuwa inaendelea na ambao mwanzo wake inastahili kuwa nafikiri tarehe 12, lakini imeanza kwa mapema,
Kabla sijajibu swali lako, ningetaka tu kupatiana the latest news ati the operation ambayo inaendelea ambayo inakisiwa ni ya kukagua magari road safety, road worthiness yake imekuwa lifted by the Deputy Inspector General ambaye anasimamia sekta ya polisi, na amesema magari ya yale ambayo yamewekwa nyumbani yarudishwe barabarani ihudumie.
yarudishwe barabara. Kwa hivyo kwa sasa hivi operesheni imesitishwa,
Kwa hiyo hivi sasa operation imesitishwa, na yale magari ambayo bado yako ndani yaangaliwe on individual merits, vile serviceability yake iko. Kama gari ni nzuri yaachiliwe.
iachiliwe iendelee na shughuli zake.
Yes, lakini zile ambayo ni zina utata mwingi sana, hasa upande wa road safety worthiness, ziangaliwe vile zitafanywa.
Ziko na defects, zina utata naam.
Lakini wale wenzangu ambao walienda kule, mimi tuna chama ambacho tunakiita Federation of Transport, I mean Public Transport Sector, ambayo tulibuni juzi, ambao chama chetu cha Matatu Welfare ni mwanachama. Chama hichi cha Federation of Public Transport Sector kina association sita zote.
Kinahusisha mbali na matatu
Kuna MOA, MWA, ABOK ambayo ni ya mabasi, Association of Matatu Operators ambayo kilibuniwa juzi juzi, na kitu cha Matatu Transport Vehicle
MTV.
Vehicle Association.
Association. Zote ni sita. Na leo asubuhi tulikuwa na kikao cha dharura basi kuanzia saa 3 mpaka saa 5, ambapo tuliamua mojawapo ya mambo ambao tulikuwa tunaangalia ni current crackdown, ambayo tulinakili mambo fulani hapa katika memo yetu, na wenzangu wakaenda mpaka kwa AG, mimi na Simon Kimutai tukaja hapa. Kwa hivyo taarifa ambayo inatufikia, Deputy Inspector General Bwana Mbugua amesimamisha the current crackdown on the Matatu PSV.
Kuna ufafanuzi wote zaidi, pengine itaendelea ama imesitishwa kwa sababu imeonekana kwamba walioko katika sekta hii ama wadau wangekandamizwa katika operesheni hii,
Walikubaliana ati wenye magari ambao ni investors waendelee na kutengeneza magari yao kulingana na road safety requirements vile inahitajika, na nafikiri watafikiana mpangilio mpya ambao itakuwa pengine, sisemi itakuwa, lakini pengine itahusisha washikadau.
viwango vilivyowekwa. Naam.
Lakini kwa hivi sasa ile taarifa tungependa kutoa ni ati operation imesimamishwa.
Bila shaka hiyo ni afueni kwa wale walioko katika sekta hiyo, lakini nataka tusemezane hapa. Je, hiyo pia inatoa nafasi kwa utepetevu kuendelea barabarani? Maanake kwa njia moja mnaanzisha kitu kama operesheni na kadhalika, halafu baadaye baada ya mazungumzo mnasitisha, ili hali yale matatizo ambayo yako katika sekta hii ya uchukuzi hayajatatuliwa. Kwa mfano, hii inazuia vipi dereva kutovaa sare? Inazuia vipi dereva kutoonyesha picha yake, kutokuwa na stakabadhi, kutokuwa na gurudumu bovu na kadhalika?
Hiyo ningependa
Bwana Nimrod, ningeweza kujibu hapo kidogo.
Naam. Changia alafu nitakupa nafasi.
Ni ya kwamba sisi kama washikadau hatukuhusishwa wakati walikuwa wanatengeneza haya sheria za ama hizi vitu za crackdown. Hatukuhusishwa kama association ya yale ya matatu ambayo yanajulikana yote sita. Sisi tuliona kwenye runinga kama yoyote yule, na tulishtuka sana kwa kuwa ya kwamba serikali inaweza chukua vitu bila kuhusisha wale ambao washikadau kwenye industry hii.
Kuna mmoja pengine akakuhoji tofauti akasema Ikiwa matatu yako, ikiwa shirika lako ama sako ambayo una matatu zako inaendeshwa kwa njia iliyo sawa, magari yote yako sawa, madereva wana nidhamu, basi pakitokea crackdown una haja gani ya kuwa na hofu?
Bwana Nimrod, vile nilivyokuambia, unajua hawa the inspectors ama wale ambao wanafanya inspection ya magari huwa hawawaambii watu ni nini haswa ambao wanatafuta kwenye gari, kwa sababu magari mengi sana sana manyanga yaliweza kutoa yale matint kwa madirisha, yaliweza kutoa yale bulbas mbele na nyuma, yaliweza kukuwa na wafanyakazi, kukuwa na uniform, kukuwa na badge, wote walikuwa wako sawa. Lakini unapata ya kwamba wakati operation inafanyika, unapata kwamba namba yako ya number plate inang'olewa kwa sababu ya bulb, indicator moja yako haifanyi.
Operesheni inafanywa
Unapata kwamba labda speakers za ndani ya TV, ya gari unapata labda zimezidi nne ambazo zinastahili. Unapata ya kwamba unang'olewa namba kwa sababu ya ile. Sisi tunasema ya kwamba kama kuna kitu kama hii, ingekuwa kama unaweza kuzungumza na dereva ama sacco officials kuambia watu zile vitu hii na hii na hii tumeona kwa gari yako, patia mtu warning, ambia mtu kwamba tumeona hii TV, enda ung'oe, tumeona hii, enda ung'oe, kwa sababu ukipeleka huyu mtu kotini, surely Bwana Nimrod tunaumia, sababu huyu mtu analipa loan, huyu mtu ukimpeleka mbele atatoa cash ama atatoa faini ya shilingi imezidi shilingi 100,000.
bila shaka
Huyu mtu anatoa pesa wapi? Na ni mtu ambaye hii nini sekta ya matatu huwa haina pesa vile watu wanavyofikiria. So ndio posa tunasema ya kwamba wakati wanafanya hizi vitu tuhusishwe sisi kama association na tuwe tunajumuishwa ili wanachama wetu wasiweze kukandamizwa na serikali ikiwa sisi tumekaa kando, sababu wengi wao sasa wanasema ya kwamba association hazifanyi kitu, zimekuwa tight lipped. But nataka kushukuru Mount Kenya Association, nataka kushukuru Matatu Transport Association, nataka kushukuru ABOC, nataka kushukuru AMO, nataka kushukuru MOA, nataka kushukuru MWA kwa kuungana na kukua na federation moja ambao inazingatia maswala ya transport na ya matatu kwa undani sana.
mahitaji na maswala. Naam. Bwana Bob Njagi, nafikiri hii sasa bila shaka ni afueni, hatua hii iliyochukuliwa kati ya wadau katika sekta ya uchukuzi ni afueni kwa abiria ambao kesho angalau hawatakuwa na matatizo waliokuwa nayo. Lakini mtazamo wako ni upi sasa? Maanake abiria naye lazima awe na mawazo na fikra ambazo ni muhimu kuhakikisha kwamba sekta hii pia inakwenda salama. Kama ulivyosema, bila abiria basi hakuna manufaa yoyote katika sekta hii. Ni sekta ambayo italemazwa, lakini kama wenye matatu wasipofahamu kitu gani kinachochunguzwa kwenye gari ikiwa ina makosa, abiria naye jukumu lake ni lipi kufahamu ikiwa hayajawekwa maswala haya bayana ambao polisi wanayatafuta katika magari ya umma?
Nimrod, wanasema panapo wanasema vipi kwa Kiswahili? Wanasema wawili wakipigana nani anaumia? Fahari wawili wakipigana nyasi.
Nyasi
Sasa wananchi ndio nyasi katika hii mambo, manake serikali ni serikali, washikadau hawa na wanaangalia, hawa ndio wana control sector. Sasa vile ningesema kwa ufupi ni kwamba haya mambo yote ya matatu yatasuluhishwa kupitia kurekebisha katiba. Manake kuna sehemu nyingi ndani ya katiba za sheria ambazo hazikuji wazi kusema vile sekta ya matatu itaendeshwa. Kwa mfano, Rais Uhuru Kenyatta alisema matatu watu waendelee kufanya nini?
kuzipaka rangi, kuzirembesha, kwa kifupi kuzirembesha tu.
Kuzipaka rangi, kuweka mziki, ambayo ni sekta ambayo imeandika vijana wengi, na tunasema serikali ya Jubilee ilisema itaandika watu milioni 1 kazi kila mwaka. Sasa ukitoa wale kwa kazi, unaongeza kazi ama unapunguza kazi? Kuna haya maswali. Pili, kuna sekta zingine stakeholders ambayo hawawezi wakafika hapa. Kama mfano, kuna madereva, kuna makondakta, kuna mpaka wale vijana tunawaita ngirimba, wale ambao wanajaza gari, wanafanya kazi ya kujaza ile gari, manake ni competition. Okay? Kuna wale ambaye wanachora magari hizo picha. Sauti yao iko wapi? Nikisikiza ile federation ambayo wameunda, ni federation ya washikadau. Yuko wapi passenger katika ile federation? Ili sauti ya mwananchi pia isikike katika, ana hisia zake, manake bila mwananchi hakuna matatu.
Maanake ana hisia zake na matakwa yake.
Ya pili, serikali ina mpango ya kuzindua BRT, Bus Rapid Transport. Hapo tunasema kama wananchi hiyo tunaongera na tunapatia serikali Tunawashukuru manake public transport ni kitu ambaye inadhuru usalama wa nchi. Ikiwa kama leo sasa chairman wetu angesema matatu zisiende kazi, kukuwe na mgomo kama kesho. Kama kungalikuwa na system ya serikali ambayo ingeweza kusaidia yule mama mboga aende sokoni anunue vitu zake atumie ile basi, lakini ikikosa hiyo basi inakuwa mwananchi au ameshikwa, ametekwa nyara, hana sauti, hana mbele wala nyuma. Ndio.
Naam, bila shaka asante sana Bwana Bob Njagi. Nafikiri nikupe fursa ya mwisho Bwana Mbugua kuweza kusema nasi ili kusiwe tena na matatizo kama haya ya kufanyiwa operesheni za ghafla. Na pia tulikuwa tunamhoji Bwana Kimaru njia kamili za kutumika kuweza kumaliza ufisadi, utepetevu barabarani ni zipi, kama nyie ambao ni mnahusika na huduma za usafiri wa matatu hapa nchini?
Kwanza niseme pia ningependa kushukuru wenzangu ambao ni machairman wa sacco hizo, kwa sababu tuliendelea lazima tuje tuwe kitu kimoja, tuweze kuendesha hii sekta ya uchukuzi wa abiria kwa njia ambayo inafaa na kwa njia ambayo inazingatia usalama barabarani.
Mwe kitu kimoja
Cha pili niseme NTSA inapaswa kila wakati iwe ina release ile standard body ya basi, ndio wale ambao wanataka kuinvest katika hii sekta wapate nafasi ya kuangalia ile standard body wakati wanaenda kupeleka chassis yao katika bodybuilding, waeleze bodybuilding tunataka hii, hata ingawaje hata bodybuilder pia wana hiyo standard prototype ya NTSA.
ya basi ama matatu,
Ya tatu ningetaka kusema jambo lolote ambalo linahusu wananchi kulingana na katiba yetu, Bills of Right, watu wanapaswa kuhusishwa, si tunapaswa lili kuhusishwa. Na upande ule mwingine, upande wa nidhamu katika barabarani, nidhamu katika madereva wetu, ningependa kuhimiza, na hili ni jambo la maana sana, zote tuwe tunajimuika katika kuangalia usalama barabarani utarejeshwa kivipi. Washikadau wenye magari, investors, wana jukumu lao katika through sacco zao kutake charge ya magari ambayo ni ya members wao. Ndio kila wakati wao wanazingatia sheria barabarani, ndio kusije kukawa kuna gari ambalo haliambatani na ile serviceability ya gari, ili ku attract polisi kuangalia kama ili gari limeonekana ni bovu au kivipi.
kanuni za traffic
Kuna zile sacco ambazo tayari zimefanya hivyo na wanaenda mpaka mwaka moja, kuna mahali wanakwaruzana na polisi au vipi.
na polisi
Ningependa tu wale wengine pia waige mfano huo.
kwa ujumla waweze kuiga mfano
Na la mwisho, tusije tukawa tunaangalia polisi versus us, sisi na wao, zote tunachangia kujenga uchumi wa nchi Kenya.
ili kuwe kitu kimoja.